Tabia ya mashabiki kumwita shemeji yetu kwamba ni malaya wa Nigeria, jamani, sio kauli nzuri. Nimekuwa nikipitia comments tofauti tofauti ambazo baada ya kugundulika kwamba Alikiba mfalme wetu yupo kwenye penzi lake jipya na mwanadada video vixen kutokea Nigeria ambaye anaitwa Official Gabi Opara Gabriela. Of course bwana, kwa sasa penzi paji hati ya neno sutwe, unaambiwa mpaka shopping wanapelekana, yani penzi limekubali. Sema sasa walimwengu jamani, tumeshakalili kwamba kwa kuwa ma video vixen wa kibongobongo tumeshawajua kwamba ukishakuwa video vixen wa kibongobongo lazima utakuwa na michezo mibaya, yani ni lazima utakuwa ni mwanamke ambaye unatafsirika kwamba ni mwanamke malaya, kwamba hawezi kutulia na mwanaume mmoja. Sasa ndo kauli pia ambazo watu wanazihusisha na mwanadada Opara Gabriela Gabi kama Gabi kutokea nchini Nigeria, ambaye kwa sasa yupo kwenye huba zito, yani penzi zito kilo 150, na kaka yetu Alikiba ambaye kwa sasa pia amejiachia na kuonekana kwamba hizi taarifa na hizi tetesi ni za kweli. Wengi wetu tulijua kwamba labda kuna ngoma ambayo Alikiba anaiseti, labda huyu video vixen ndo atakaye kuwepo, kwa sababu ukiangalia video nyingi sana mwanadada huyu ameweza kutokea za nchini Nigeria, lakini kibongobongo hakuna msanii ambaye alishawahi kumtumia huyu mwanadada Gabi Opara Gabriela. Kwa hiyo kama ni Alikiba, basi akimweka kwenye video yake yote itakuwa ndo video ya kwanza kutokea nchini Tanzania kwa mwanadada huyu ambaye ni video vixen na video queen maarufu sana, ambaye kashaonekana kwenye ngoma mbalimbali za wasanii wakubwa. Ila changamoto tu kwa sasa ni mashabiki wa kibongobongo kuanza kumkataa shemeji yetu. Jamani, ukimwangalia kimuonekano, jamani, shemeji ni wa kwenda. Yani hapa kama unamweka Priscilla alafu unamweka na huyu mdada, jamani, mwanamke wa Alikiba ni mkali kushinda hata mwanamke wa Juma Jux. Sema kila mtu na upande wake, yani kila mtu na kipenda choroo, na nafikiri kwa sasa imeshakuwa ni kama kislogan hivi ambacho cha kutafuta wanawake kutokea nchini Nigeria, na hatushangai kwa sasa kuona wanaume wa kibongo wakiwa na date na wanawake kutokea nje ya Tanzania. Tumeshaona mifano hai sana kwa wasanii kama kina Diamond, ukiangalia pia kwa Harmonize kashafanya sana vitu hivyo, ukiangalia pia the same pia kwa Alikiba kwa sasa, Jux na wasanii mbalimbali ambao pia na wao imekuwa ni kama slogan kutembea na wanawake ambao wako nje ya Tanzania. Mpaka Ibra jamani ana date na mwanamke ambaye yupo nje ya Tanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa sasa wasanii imeshakuwa ni slogan. Wanawake wa kibongo imeonekana kwamba jamani wamewachosha wasanii wa kiume kiasi kwamba kila mmoja kwa sasa imekuwa ni kama dream ya kutembea na mwanamke labda kutokea Kenya, Nigeria, Uganda. Ndio imekuwa kwa sasa ni kama slogan point ya wasanii wengi na vijana wengi sana kwa sasa. Lakini kwa huyu shemeji yetu jamani, ningependa tu tuendelee kumsupport. Zile kauli za kwamba wataachana tu ama Alikiba anachunwa, jamani, kila mmoja ana maamuzi ya kwake. Alikiba sio mjinga, Alikiba sio mtoto, mpaka ameamua kuwa naye kimahusiano, na kwa sasa wanaroro pamoja, na hata picha mbalimbali tayari zimeshaonyesha kiwa kwa pamoja. Kwa mwisho wa siku jamani, ni mahusiano na mapenzi ambayo Alikiba kwa sasa ameamua kuishi nayo kimya kimya, bila ya watu pia kuweza kuzungumza lolote lile ambalo wanaweza wakampangia. Na kama tunavyomjua Alikiba, dharau, jeuri, kiburi kwake ndo kimejaa. Kwa hiyo hata mseme nini, mumtukane vipi, hawezi akachana naye kwa sababu ya maneno ya wabongo. Kwa jamani, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. It's me msaniwaji kama msaniwaji, this is how we do ndani ya HatuboiMedia. Hala.